Yes, bana, hatimaye Young Africans wameendelea kufanya balaa la maboresho kwenye kikosi chao kuelekea msimu ujao. Wamemtambulisha nyota ambaye amewahi kukipiga katika soka barani Ulaya, nyota ambaye amewahi kuhudumu katika kiwango kikubwa soka kikipiga Ulaya, nyota ambaye ni pendekezo la Stephen Aziz, Mohamed Doumbia, nyota ambaye ana uwezo mkubwa wa kushuti akiwa nje ya 18 na anacheza nambari 10 uwanjani. Huu ndio usajili pekee ambao ulirisishwa kutoka kwa mwamba wa dogo Stephen Aziz. Wakati anaondoka Tanzania, alimshawishi Engineer Hersi Said kwa kumwambia kuna kiungo mmoja ambaye waliwahi kwenda barani Ulaya kucheza wakiwa na Pacome Zouzoua. Pacome hakufanikiwa kupata nafasi, akarudi Ivory Coast, lakini Mohamed Doumbia yeye alitoboa na akacheza Ulaya. Siku hiyo Stephen Aziz alimwambia engineer, nenda kamsajili. Kwa sasa amemaliza mkataba wake na amerudi, yuko nyumbani. Ni mchezaji ambaye mtamkumbuka Tanzania iwapo atacheza soka la kulipwa katika ardhi ya Tanzania. Engineer bila hiana akafunga safari kuhakikisha Mohamed Doumbia anakuja kucheza kwenye kikosi cha wananchi, na hatimaye ametimiza takwa la Stephen Aziz ambaye ameacha alama kwenye kikosi cha Young Africans, miongoni mwa talenti kubwa kuwahi kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Na sasa ni zamu ya Mohamed Doumbia. Hakika huyu ligi atakapoanza ataimbwa vibaya mno. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana top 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 quality player wa kucheza kwenye kikosi cha Young Africans, na huu ndio usajili ambao utatikisa zaidi kwenye kikosi cha Young Africans. Huenda akawa binadamu atakayezungumzwa zaidi kwenye kikosi cha Yanga.